صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شافعا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار، واجعله حجة لنا يا رب العالمين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwanza kabla kullin hatuna budi kushukuru ni'matul afia ambayo ndio rasilimali kubwa iliyotuwezesha kujumuika mwaka huu mahala kama hapa, kama tulivyokuwa mwaka jana tukikumbushana baadhi ya ayat min alquran alkarim, kwa sababu ni wazima na tuna afya. Alhamdulillah, tumekutana tena ili tukumbushane huu ujumbe unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa la Majid, kama tunavyoelezea mara nyingi kwamba mbona katika mwezi wa Ramadhani darsa za Qur'ani zinakuwa ni nyingi? Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshalijibu suala hili kwa kusema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hivyo ni mwezi wa Qur'ani, na yatakana watu waisome Qur'ani, wasomeshane Qur'ani, waelezane mambo tofauti tofauti kuhusu Al-Qur'anul Karim. Na insha Allahu Taala leo hatutoingia katika tafsiri yetu tuliyokusudia ya suratu Fussilat ambayo iko baada ya surati Ghafir. Insha Allahu Taala tutaelezea leo fadhila za Al-Qur'anul Karim. Zamani tukishikana na Qur'ani tutapata nini? Mwenyezi Mungu amezungumzia nini kuhusu Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye amezungumzia nini kuhusu Al-Qur'anul Karim? Ikhwa la Majid, kwanza yataka tufahamu kwamba qira'atul Qur'an wa tilawatuhu ibadatun min al-ibadat. Kusoma Qur'an na kusomeshana Qur'an ni ibada kama vile ibada zingine, kama vile swala, kama vile sadaka. Kwa hivyo wakati wote utakapokuwa isoma Qur'ani, ikiwa ndani ya swala, ikiwa ni nje ya swala, utakapokuwa wewe wamsomesha mwingine Qur'an, ujue kwamba uko katika ibada wakati ule ambao kwamba unapoisoma Qur'an. Na ndio ikawa Qur'ani ni bora kushinda maneno mengine yote, sababu wakati unapoisoma huwa unajikusanyia mathawabu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa ametueleza kwamba iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm alqiyamati, rawahu al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim amepokea hadithi inayotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi inayotuhimiza tusome Qur'an. Iqra'ul Qur'ana, isomeni kwa wingi Qur'ani. Sababu gani? Fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm alqiyama, Qur'ani itawaombea Mungu wale walikuwa wakiisoma sana hapa duniani siku ya Kiyama. Kwa hivyo utakaposhikamana na Qur'ani, umeshikamana na mtetezi, tena si mtetezi wa dunia, mtetezi wa yaumul qiyama, atakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Muslim akapokea hadithi nyingine kutoka Nawas Ibn Sam'an asema, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta yawm al-qiyamati bil-Qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya taqdumuhu suratul Baqara wa suratu Ali Imran tuhajjani an sahibihima. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema kwamba kitabu hichi cha Qur'ani kitaletwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wataletwa wale ambao walikuwa na tabia ya kuisoma Qur'ani siku zote duniani. Katika ayati au suwari za Qur'ani, Surati al-Baqara na Surati Ali Imran zimejitokeza wazi kabisa katika zile sura za Qur'ani, kwa sababu sura ya kwanza ni Surati al-Fatiha, kisha ndo Surati al-Baqara, kisha ni Surati Ali Imran. Tuhajani an sahibihima, sura hizi zitakuwa zikimtetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, huyu alikuwa akitusoma, akienda msikitini asoma, akiwa barabarani wasoma, akiwa nyumbani wasoma, katikati qiyamu leili kitusoma. Tuhajani an sahibi, zitamtetea yule mwenye kudumu kusoma Qur'ani mpaka zihakikishe kwamba zimemwingiza wapi? Katika janna. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia, alquranu wasiyamu yashfa'ani li sahibihi yauma alqiyama. Hii ni ibada ya saumu tulioifunga na ibada ya Qur'ani mwenye kudumu nayo. Ibada hizi zitakwenda kumuombea Mungu yule aliyokuwa amedumu nazo siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo hakuna faida ya mali itakayosaidia. Siku hiyo watoto hawatakusaidia, itakuwa ni nafsi nafsi nafsi, lakini saumu itajitokeza mbele, Qur'ani itajitokeza mbele kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwa la majid, tusomeni Qur'ani kwa kuwa ni ibada, kisha Qur'ani ni mtetezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na miongoni mwa manafi yanayopatikana kwa mtu anayedumu kusoma Qur'ani, huwa hana kero ndani ya nafsi yake. Kero la maisha, dhiki za aina yoyote, njia ya kuzitoa ni Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu, utawaona wale waja waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na wakawa zikawa zile nyoyo zao zatulia wakati wanapotajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min wa hakika akitajiwa Mwenyezi Mungu utamwona amemakinika, utamwona ametulia, na anaposomewa Qur'ani basi utaona miujiza kwa yule mu'min. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hivyo wakati anapotajiwa Mwenyezi Mungu, tatma'innul qulub, zile nyoyo zinapata tumanina, nyoyo zinapata utulivu, kwa sababu utulivu wapatikana katika mahala pawili peke yake. Sehemu ya kwanza wakati ukisoma Qur'an au unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anayeleta utulivu nani? Ni Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, Mwenyezi Mungu ndo anatia utulivu katika moyo wa waumini. Kutakuwa na hili na hili la hili, lakini umeona mtu ametulia makini, utaona kwamba yeye hana matatizo, lakini Qur'ani imempa tumaanina ndani ya nafsi yake. Ala, basi jueni mufahamu, bidhikrillah, kwa kule kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, tatma'innul qulub, ndipo nyoyo nazo zinapotulia. Surati Ra'd aya 28.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika akatueleza kwamba ukitaka kusoma kitabu kisichokuwa na shaka, soma Qur'ani. Usimalize wakati wako kusoma vitabu vingine vya historia fulani, historia fulani, soma. Lakini zile historia kuwa ndani yake 50, 60, lakini ukitaka habari za kweli soma Al-Qur'anul Karim. Kisa chochote ambacho kimetajwa katika Al-Qur'anul Karim ni 100%, hakina mushkili ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika mwanzo mwanzo wa surati Al-Baqara, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalikal kitab, hiki kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Tena kitabu hichi hudan, ni kitabu kenye uongofu, lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka takwa, shikana na Qur'an, itakupa takwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika surati al-Isra aya ya 9, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan, anna lahum ajran kabira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii ni yahdi lillati hiya aqwam, siku zote humuongoza mtu katika njia ya sawa. Ukishikana na Qur'ani, matendo yako, mambo yako, desturi yako itakuwa ni aqwam, kwa sababu Qur'ani yahdi, inaongoza, na katika mwongozi yake lillati hiya aqwam, njia iliyonyoka zaidi anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika sifa ya Qur'ani, yubashiru almu'minin, yawapa habari za furaha kila mumin. Ukiswali soma Qur'ani, uangalie wale wenye kuswali watapata nini. Ukifunga soma Qur'ani, uangalie wenye kufunga watapata nini. Ukitoa zaka soma Qur'ani, uangalie kwamba Qur'ani yakwambia nini. Unapokwenda hija soma Qur'ani, uangalie Qur'ani yakupa habari gani. Unapozungumza vizuri na majirani, unapowatenda zema wazazi wawili, unapokuwa ni mtu mwema, wewe soma Qur'ani. Qur'ani yakupa habari kwamba maadamu wewe ni mwema, wewe ni katika watu wa peponi. Na kinyume chake ni vile vile, fanya mabaya unayoyataka, madhambi unayoyataka, maasi unayoyataka, basi Qur'ani inakueleza kwamba wewe ni mtu mbaya na mashukio yako ni motoni, wewe ni mtu kadhaa. Qur'ani inakupa habari. Wale waumini yawabashiria mambo mazuri na inawapa habari mbaya wale wenye kufanya mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha Qur'ani kwamba ni kitabu ambacho hakifanani na kitabu chochote, Mwenyezi Mungu ameijalia Qur'ani ni miujiza. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, miujiza aliyopewa ni Qur'ani. Kwa yule ambaye kwamba hajui uzito wa Qur'ani, tunaona Qur'ani si ni maneno tu kama maneno ya kawaida, lakini ingia ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kwanza matamshi yake, hakuna bingwa yoyote katika mabingwa wa kilugha ya Kiarabu ila alikuwa akitoa mikono katika Al-Qur'an. Ukisoma balagha zilizoko ndani ya Al-Qur'an, ukiwa ni mwenye nahau hodari, soma utaona nahau iliyoko ndani ya Al-Qur'ani. Ikiwa ni mtu wa mashairi, soma, angalia uslub ya maneno ya Qur'ani namna inavyoshuka, tofauti kabisa na maneno mengine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama asema la yakhlaqu an kathrati tikrar, Qur'ani haichokeshi kila unapoikariri. We soma tu, kila ukisoma huchoki. Kila ukisoma gazeti lolote lisome, ukishasoma mara moja, ukishika mara pili waitupa, huna haja tena ya kuangalia zile stori zote. Lakini Qur'an utaisoma, ukimaliza khitma warudia, ukimaliza warudia, ukimaliza warudia. Mwezi wa Ramadhani kama alivyosema, watu husoma mpaka khitma 60 na hachoki kusoma Qur'an, bali husikitika kwamba muda wangu ni mchache. Kila unapoisoma Haizeeki wala haichakai. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika yangu mimi Mwenyezi Mungu ndio niliyoteremsha Qur'an, na mimi ndio nitailinda Qur'ani kutokana na kila mabaya, makosa yanayotakutiwa katika Al-Qur'an. Vitabu vingine vyote vimegeuzwa, Taurati imepondolewa, Injili imepondolewa, Zaburi imebadilishwa, lakini Qur'ani, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo utakuta imegawanywa katika daraja tatu. Kuna sahihi, kuna hasan, kuna dhaifu. Na ile ile sahihi hapo waweza kusoma ukaiona sahihi, ukasoma kitabu cha mwingine akwambia hadithi kwangu mimi ni dhaifu, na hapo ukasoma hadithi ni dhaifu, mwingine akwambia kwangu mimi ni sahihi. Kwa sababu nini? Ni maneno ya mwanadamu. Japo hadithi ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wameweza kuingiza maneno yao na lugha zao, ambao kwamba ukisoma usipokuwa na hikma utaona kwamba moja kwa moja haya ni maneno ya Mtume. Ndipo wanazuoni katika karne ya 6 wakaketi sasa kuzikagua zile hadithi kwamba haya maneno ni ya Mtume ama si ya Mtume, haya yamepokewa na nani na nani, na mpaka afika mbele inaonekana huyu bana hata kama amesema lakini alikuwa ni mtu ana wasiwasi, alikuwa ni mtu mwenye mushkil, huyu alikuwa akijiropokea, hadithi haiwezi kuwa sahihi, hadithi itakuwa hivi, hadithi itakuwa hivi. Lakini Qur'ani mpaka leo huwezi hata harfu moja, huwezi mahala pa kasra ukaibadilisha ikawa dhumma. Soma Qur'ani mahala popote, aya yoyote unaitaka, mahala pa dhumma ukitia kasra ni kama ambaye aloumajiwe mtu. Tusikia watu wasema hapo bana umeghafilika, hapo bana umekosea. Kwa sababu nini? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeteremsha hii ni Qur'ani na sisi ndio tutailinda hii ni Qur'ani na kila mabaya na makosa ambayo yatakutiwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kisha katika raha ya Qur'ani ni kwamba kuna watu wako hapa duniani, wao ni staff wa Mwenyezi Mungu, wako duniani, tunaswali na wao, tunatangamana na wao, lakini hisabu yao mbele ya Mwenyezi Mungu tofauti kabisa. Hawa waitwa ahlullah, hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu, hawa ni staff wa Mwenyezi Mungu, hawa ni marafiki wa Mwenyezi Mungu, hawa ni wale ambao wamejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana waja wake duniani, wakiinua mkono kumwomba Mwenyezi Mungu jambo lolote, Mwenyezi Mungu ijibu dua saa ile ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi ahlina minan nas qalu ya Rasulullah man hum qala hum ahlul Quran, ahlullah wa khassatuhu. Mwenyezi Mungu ana watu wake, mastafu wake hapa duniani. Kama vile katika waja kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe katika waja wa Mwenyezi Mungu, lakini utakuta Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahman, wale waja special wa Mwenyezi Mungu. Angalia tabia zao, angalia mazungumzo yao, angalia kulala kwao, angalia kutoa kwao, angalia kuswali kwao. Swala zao na swala zetu tofauti. Na hawa stafu wa Mwenyezi Mungu pia mambo yao na yetu ni tofauti. Sote tuko kwenye ardhi, lakini hawa saa zote midomo yao ratban bitilawati alquran, ahlullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utakuwajua hum ahlul Quran, ni wale wenye kudumu na Qurani, wa khasatuhu, na hawa ni watu ambao kwamba special kabisa katika Quran, sio kuisoma sana tu peke yake, lakini katika kuitumia. Ameshikana na Qurani na yale yote yanayozungumzwa katika Qurani anajitahidi kutekeleza namna inavyotakikana. Sisi alhamdulillah twaisoma, twaihifadhi, lakini utekelezaji hakuna. Ndio al-Imam Ibn Taymiyyah akasema man lam yakra al-Qur'ana faqad hajara, yule ambaye hasomi kabisa Qur'ani, huyu ni katika wale waliokura Qur'ani.
Na ni wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama atakwenda kuwashtaki siku ya Kiyama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Siku ya Kiyama Mtume atatushtaki, ambia Mwenyezi Mungu, kaumu zangu waliacha Qur'ani, wameepuka Qur'ani, walikuwa hawaisomi Qur'ani, walikuwa hawana haja ya Qur'ani. Kwa hivyo iangalie na wewe utakuwa katika watu kama hao wa kwenda kushtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama utakuwa katika wale ambao kwamba ahlul Qur'an wanaitumia kwa kuisoma na kwa kuifata. Kisha akasema tena al-Imam Ibn Taymiyyah, man qaraa al-Qur'ana wa lam ya'mal bima fihi faqad hajara, yule anayesoma Qur'ani kisha asifuate yaliyomo ndani ya Qur'ani pia ameigura. Ndio leo alhamdulillah tuko wengi wasomaji Qur'an, lakini utekelezaji, na Qur'ani yataka usome na utekelezaji. Miongoni mwa fadhila za Qur'ani, zamani watu wanapokutana msikitini, wanapokutana kwenye ofisi, wanapokutana mahala popote, kisha akawa isoma Qur'ani, basi malaika hushuka katika mahala kama pale. Ikiwa nyumbani kwako wasoma Qur'ani, ujue nyumba kama ile ni nyumba ya malaika. Ikiwa nyumbani kwako usome Qur'ani, ujue kinyume cha malaika atakuwa nyumba ya shaitani. Shaitani hatotoka katika nyumba kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu. Wanazuoni watuambia si qaidun lazim, si msikiti peke yake, popote. Kuna watu ambao kwamba maofisini kwao wanasoma Qur'ani, kuna wengine katika magodauni yao wanasoma Qur'ani, kuna wengine katika majumba yao wanasoma Qur'ani, mama, baba na watoto wanasoma Qur'ani. Kwa hivyo si qaidun lazim, si lazima ukitaka kusoma Qur'ani uje msikitini, ni mahala popote unakusoma Qur'ani na kuna mwenzao atakusoma, tushirikiane tusome Qur'ani pamoja. Sasa wakati ule mkikutana mwasoma Qur'ani, yatluna kitab Allah wa yatadarusuna ma bainahum, kisha wanasomeshana, naam, aya za leo zimesema nini, kuna ujumbe gani katika maneno haya? Illa nazalat alaihim sakina, illa wakati kama ule sakina inawateremkia, ule utulivu tulioeleza wakati unapoisoma Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu anaitia utulivu mahala kama pale ndani ya roho yako. Wa ghashiyatumur rahma, na rehma ya Mwenyezi Mungu wakati ule imewafinika na imewazunguka. Wa hafatumul malaika, malaika wakati ule pia wanawazunguka. Hivi hapo wako malaika wanatuzunguka, wanatuweka katika hifdhi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na zuri zaidi na kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man indo. Saizi Mwenyezi Mungu atutaja kule mbinguni, auliza malaika, nani wale wakusanyika msikitini? Waja wako. Wafanya nini? Wasoma kitabu chako, waelezana maneno yako. Waitaka nini? Waitaka pepo. Wameiona pepo? Hawajaiona pepo, wamesikia tu habari za pepo. Kefu lao wangeiona, basi wangekuwa na hamu sana ya kutaka kuingia peponi. Mwenyezi Mungu awaambia malaika, ishhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudilieni mimi nimewasamehe hao wote waliokusanyika katika hadhara kama hii. Malaika atasema la, kuna na fulani yule, yule hakuja kusikiza darasa, yule bana, yule ankuja, kuna mtu ana haja naye, na yule bana yuko kwenye darasa na yeye akajitiatia kwamba yasikiza darasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika qaumun la yashqa ma'ahum jalisum, wale ni watu ambao kwamba anayeketi na wao na yeye hufanywa mwema. Ndio pale tukahimizwa tukutane katika makazi mema, makazi mazuri, ili tupate fadhila kama hizi. Miongoni mwa fadhila za Qur'ani ni kwamba hapa duniani fadhila zake ni hizo, na kesho siku ya Kiyama ndipo sasa tutaona watu wanavyotofautiana.
Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema, yuqalu li sahibi alqurani iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Yule mwenye kusoma Qur'an, hakuna watu watakaokuwa na raha siku ya Kiyama kama wale wasomi wa Qur'an, wale ambao kwamba duniani walikuwa dumu na Qur'ani. Sikiza lugha ambayo kwamba malaika atakuwa akimwambia, yuqalu li sahibi alquran. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema malaika atamwambia yule ambaye kwamba alodumu na akaisoma Qur'ani, ikra, hapa pia soma Qur'an, warqa, na upande, waratil, soma kwa sauti mzuri, kama kunta turatilu fi dunya, kama vile dunia ulikuwa isoma Qur'ani kwa sauti mzuri, hapa ndipo mahala pake, soma. Malaika mwambia soma, waraiwa na malaika, soma kama vile dunia ulikuwa soma, alikuwa akisoma, soma basi tena, toa sauti mzuri bana, hapa ndio mahala pa sauti. Fa inna manzilataka, daraja yako, pepo yako, daraja yake, inda akhiri ayatin taqra'uha, itakomea pale aya ya mwisho utakayochukua wewe wajua kuisoma. Ukiwa umehifadhi aya moja, basi utapakia pale gorofa ya kwanza. Ukiwa umehifadhi aya 10 utakuwa gorofa 10. Na Qur'ani nzima ina zaidi ya aya 6,000 na kitu, aya zote za Al-Qur'anul Karim. Sasa gorofa hizo zote utakuwa kwa duniani hapa iko gorofa 100 ambayo la juu kweli kweli bana, ukipanda hapo juu umeshafika mwisho. Miongoni mafadhila za Al-Qur'anul Karim, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatawasababisha wazazi wawe wanapendeza siku ya Kiyama, wavishwe mataji, wewe msomeshe mtoto wako Qur'an, msomeshe mtoto wako Qur'an na umuhimize asome Qur'an, basi ujue na wewe Mwenyezi Mungu amekuandalia taji siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Mtoto wako kila akisoma Qur'an. Mbali wewe ukisoma una daraja yako, lakini na mtoto naye akisoma, wewe baba anufaika nayo. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu wa mushafan warathahu au masjidan banahu au baitan libni sabil banahu au nahran ajrahu au sadaqatan akhraja min malihi fi sihhati wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mautihi. Miongoni mwa mambo ambayo yatamfaa mu'min siku ya Kiyama baada ya kufa kwake, katika matendo mazuri aliyofanya, katika ilmu ambayo kwamba matendo mazuri ambayo ameyafanya na mambo mema aliyofanya. Ilman, kwanza ni elimu. Allama, huwa alioifundisha ilmu alioifundisha yoyote, iwe ni Qur'ani, iwe ni ujuzi. Wanasharahu, akaeneza ile ilmu kati ya watu. Wa waladan salihan taraka, ama mtoto mwema ambao uliomfundisha ukamwacha duniani, wewe umebebwa wapelekwa kaburini, lakini unayakini kwamba mwanangu ni mwema, mwanangu ni mwema, basi utapata yale mema atakayofanywa mwanao. Wa mushafan warathahu, na mshafu ambao kwamba umemrithisha mwanao, ima umempatia au umemjaza ndani ya kifua, na ndio muhimu, kwa sababu wengine wanasema uchukue mshafu peleka msikitini, ni muhimu na ni jambo la maana, lakini kisomwa ndio utapata thawabu, isiposomwa. Lakini mwanao ukimsomesha Qur'ani wakati akiswali ni Qur'ani ile, akisoma Qur'ani. Kwa hivyo warathahu, kumrithisha ile Qur'ani kwa mwanangu, soma, waona vile ninavyosoma na wewe isoma. Au masjidan banah Au msikiti aliojenga, au baitan libni sabil, au majumba ambayo kwamba amejenga mahala pa kushukia wageni. Zamani alikuweko majengo kama yale, mtu akienda mahala amefika, hana wenyeji wake, ana jamaa zake, huwa tayari watu wamejenga, wanapokewa kwa hali mzuri, kama katika barabara zetu Makindu. Ukifika kule Makindu utakuta kuna majumba kama yale, mtu akifika ataweza kupumzika vizuri, takula vizuri mpaka kesho asubuhi. Baitan libni sabil, wenye kupita njia. Au miongoni mwa mambo kama nahran ajrao, ama mto, ukafukua mto ukawapelekea watu mashambani wakaweza kupata maji, au ukachimba kisima, au sadaqatan kharaja min mali, au sadaka uliotoa katika mali yako ikawa ni sadaqatun jaria fi sihhatihi wa hayatihi, katika afya yake na wakati wa uhai wake, yalhaquhu min ba'di mautihi, mema yake na fadhila zake utaletewa baada ya kufa kwako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akishakufa matendo yake yote yanayokwama, ila matendo aina tatu yanamfuata yule mwanadamu. Moja ni elimu. Kwa hivyo ewe mwanadamu, usiwe mchoyo kwa ujuzi ulionayo, ule ujuzi wowote ulionayo. Ni dereva, hakikisha kwamba umemfundisha mtu udereva. Kila akipeleka gari akipata riziki yake, wewe andikiwa thawabu hata ukishakufa. Yule ni fundi wa kujenga, mfundishe utoe wanafunzi wa kujenga. Ni mwalimu, somesha, hakikisha kwamba umetoa wanafunzi. Elimu ulionayo, una ujuzi gani wewe? Usibakie na ujuzi wako na ukafa nao. Fanya bidii kwamba umezalisha matokeo, na hiyo ndo at-tawrith